Wananchi wa kaunti zile. Na shirika la Redcross limepeleka mkono wa msaada kwa wakazi wa mitaa ya Mathare na Kibra walioathirika na makabiliano baina yao na polisi katika maandamano ya kupinga matokeo ya kura za urais. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho yuko huko Mathare na sasa tunaungana naye kwa mengi zaidi. Wakesho.
Shukran, shukran Lofty. Hapa nilivyosema awali ni shule ya msingi ya Mathare A, ambapo unaona hapa kuna mihemko ya kila aina, bashasha mpwito mpwito, vijana, wazee, akina mama wote wamejitokeza, wanataka kupokea chakula cha msaada kutoka kwa shirika la Redcross nchini Kenya ambalo limeweza kujitokeza siku chache baada ya matokeo ya urais kutangazwa. Kumbuka hapa ni mojawapo ya maeneo ambayo yaliathirika pakubwa sana na fujo za baada ya machafuko hayo, hata kukashuhudiwa kuuawa kwa mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 9 aliuawa akiwa katika nje ya nyumba yao. Kwa hivyo shirika la Redcross bila shaka msalaba wao mkubwa ama kibarua kikubwa kitakuwa kutambua wale ambao kweli watathibitika kwamba waliathirika na wanastahili kupokea chakula chenyewe. Lakini tutaungana na Michael Abei ambaye ni msimamizi wa eneo hili lote la Mathare, atueleze, je, watatumia mchakato upi katika kuwatambua waathiriwa wenyewe ili wasije mwisho wakasema kwamba pengine wengine wameonewa. Bwana Michael Abei, sijui mwapanga vipi? Watu ni wengi, vijana, kina mama wote wana furaha, miemko ya kila aina, wanaonekana wanataka kupokea chakula hiki. Je, mtadhibitisha vipi wale ambao wanastahili kukipokea?
Kwa hakika ni ngumu kuweza kufikia hilo, lakini tunajaribu tuwezavyo kwamba tuweze kujua wale ambao wameathirika na ambao wanahitaji kusaidika. Vile tunavyofanya ni kwamba katika sehemu hizi utakuta kwamba hawa watu wanaishi katika vijiji, wako na viongozi ambao wanawatambua katika sehemu ambazo wanakaa. Kwa hivyo vile tumefanya ni kuwa na hizo cluster system, tumeweza kuzungumza na chief, tumeongea na village elders ili tunawaweka katika zile clusters zao ambazo huwa kawaida wanaishi, na tukiweza kutumia system kama hiyo ni kwamba tutaweza kuwapatia chakula kama kikundi ama watu ambao wanaishi katika kijiji kimoja. Hivyo itakuwa ni rahisi kuweza kutambua watu ambao wako katika eneo ambalo iliathirika. Kwa jumla utaona kwamba wakati huu ambapo kumekuwa na huo mshike mshike ni kwamba wengi labda wanafanya kazi katika makampuni ambayo kwa muda labda wengine walisimama hawakufungua maduka, hawakufungua biashara zao. Kwa hivyo watu hawa kama hawajaweza kwenda kazini, mapato pia yameenda chini, hawawezi kununua chakula cha kila siku. Pia katika biashara ambayo sehemu ambazo wangeweza kununua ile chakula pia imekuwa ni ngumu kidogo kufikia chakula. Kwa hivyo msaada huu ambao tunapeana tu ni kwa sababu tumeweza kufanya tathmini ya soko katika siku chache zilizopita, tukapata kwamba haikuwa imerudi katika hali ya kawaida, na hiyo bila shaka inasababisha ugumu katika hali ya maisha ya kila familia.
Naam, je, mnalenga familia ngapi ama watu wangapi katika eneo hili? Na nimeona lori tayari moja limewasili. Je, ni malori mangapi na ni vyakula vya aina gani ambavyo mnapanga kuvisambaza?
Kwa sasa tumepata tuko na msaada wa hiyo lori moja ambayo ni takriban familia 600 ambayo ni takriban watu 3,000 ambayo tutaweza kusaidia kwa mwanzo huu, na pia tunaendelea kufanya uchunguzi kuweza kuangalia kama idadi hii huenda ikawa itakuwa ni kubwa zaidi ama itakuwa ni msaada upi mwingine ambao wale watu ambao wataweza kuhitaji ili waweze kurudia hali yao ya kawaida.
Vyakula vya aina gani?
Muhimu haswa utasikia ni unga, kwa sababu unaona vile tunasema kila chakula cha taifa kwamba ni unga, so ni unga na vyakula ambavyo vinaandamana tu nayo. Naam.
Naam, asante sana Lofty. Huyo ni msimamizi wa eneo hili ambaye sasa ndiye anasimamia mchakato mzima wa kutoa chakula hicho kwa wakazi na haswa wale waathiriwa wa machafuko ya baada ya uchaguzi wa matokeo ya urais uliotangazwa juma lililopita. Lakini upande wangu kwa tutaweza kuangalia ni kwamba wakazi hapa wako na matumaini makubwa sana. Aidha, kuna lori lenyewe ambalo limeshawasili, ikiwa utaweza kuliona mtazamaji. Hilo ndilo lori ambalo limekuja na vyakula vyenyewe. Tunaarifiwa kwamba cha muhimu ni unga ndio uko pale. Vijana wamezingira kweli kweli, pengine wanatarajia kwamba hakuna yule ambaye anataka kuachwa nyuma ama kusazwa katika shughuli hii mzima. Inaonekana kwamba wameona leo chakula kimejileta mlangoni mwao. Kwa hivyo Kila mtu, hakuna anayetaka kubaki nje. Na vile vile kuna wakazi hapa ambao wanatarajia, wanaonekana hawataki kuacha nyuma. Mami, je, umekuja hapa wewe unatarajia nini?
Yeah. Oh,
Je, wewe umeathirika na haya machafuko ya baada ya uchaguzi ama kwa nini umekuja kupokea chakula?
niliathirika na hii nini ya uchaguzi.
Kivipi?
Yaani ile yenye unapata karao anakuja na anapiga mlango, anakupata na rungu, hata kama umelala, hata kama umekaa, anakupiga na rungu.
Asante sana. Kwa hivyo Lofty, unavyoona hapo lori lenyewe ndilo hilo, vijana wakitarajia kupokea chakula cha msaada. Hizi ni athari tu ambazo hutokana na machafuko ya baada ya uchaguzi, na kumbuka mojawapo ya vitu ambavyo huhitajika ni chakula. Kwa hivyo chakula hakijakuwa, inasemekana kwamba wengi wao hata hawajakuwa, pengine maduka yamekuwa yakifungwa katika eneo hili, na kile wanachotarajia kwamba bila shaka chakula atakachopewa kitawasukuma. Lakini tusikie pia kutoka kwa mwingine. Je, wewe unaonekana uko hapa kupokea chakula, unaona kama chakula hiki kitakusaidia? Mwingine atasema mbona usiende kazini ukatafute mwenyewe?
Kazini saizi huwezi enda, saizi ni kurisk mzae. Saizi huwezi enda kazi. Hii chakula labda tu tusaidie kwa leo peke yake, kesho ni kulala hivyo.
Lakini je, tunaona kwamba shirika la Redcross limejitokeza, kumekuwa na msaada mwingine wowote katika eneo hili wa chakula?
Hakuna isipokuwa hii Redcross ndio inatusaidia hapa Kenya. Kama hakuna hii organization nyingine, hakuna.
Asante sana. Bila shaka watabahatisha wale ambao watapatikana kweli kuwa wameathirika na machafuko hayo, basi watapata riziki hiyo. Lakini wale ambao watakuwa pengine hawako kwa ile sajili, basi itakuwa ole wao. Na Lofty, mapema nilikuwa katika eneo la Kibra ambapo vile vile shughuli nzima inaendelea. Takriban wakazi 6,000 pale ambao waliathirika wanafuatwa ama wanatarajia kupokea chakula chenyewe, lakini lori alikuwa limewasili, lori ambalo limebeba chakula ikilinganishwa na hapa ambapo tayari lori lenyewe limewasili. Vyombo vya habari viko hapa vinafuatilia, maana kumbuka hii ni athari ya kitaifa, athari ambayo hutokea pindi tu baada ya matokeo ya uchaguzi wa urais. Ilitokea mwaka 2007 na sasa pia tulishuhudia hali ilivyokuwa, tukiambiwa hata kulikuwa na vifo vya takriban watu 44 kulingana na shirika hili la Msalaba Mwekundu. Kwa hivyo unaona hapa upinde ndio huu, wakazi ni wengi kweli kweli, hawataki kuachwa nyuma kwenye shughuli nzima ya kujisajili. Akina mama sana sana wako kwenye mstari wa mbele. Pengine tupate kujua ikiwa hii shughuli ni muhimu vipi kwao. Mama, habari yako?
Mzuri.
Ulifika hapa saa ngapi na ni kwa nini kwa?
Saa 5 wameniambia kuja kuchukua msaada.
Na je, huu msaada utakusaidiaje mama?
Nililala njaa.
Haya, asante sana.